A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli karim wa ba'd. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka, Mola ambaye kwa neema zake yote mazuri yanakuwa ni yenye kutimia. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwamba kwa neema ya Uislamu. Hakika hakuna neema nyingine ila neema ya Uislamu. Na akatujalia leo wenye afya, na akatujalia kwamba tunaweza tukajumuika katika kukumbushana maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ni jambo kubwa mno. Leo inshallah taala tutakuwa tunazungumzia masharti ya shahada. Masharti ya shahada. Tunajua kwamba Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Nguzo ya kwanza ikiwa ni shahadataini, shahada mbili. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwamba ni kukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja apasaye kuabudiwa kwa haki pasina kushirikishwa, na Muhammad ni mtume wake. Na ni kweli ni kwamba mwanadamu hawezi akawa atatamka shahada moja ikawa imekuwa ni yenye kutosheleza. Lazima utamke shahada mbili ndio inakuwa imekamilika katika Uislamu wako. Nguzo ya pili katika Uislamu ni sala, kwamba tuweze kusimamisha swala namna alivyofanya Mtume alayhi salam. Hakika haya ndiyo mambo ambayo yanatofautisha sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Jambo la tatu ni zaka. Kwa hivyo ikawa katika Uislamu umewekwa mali ikifika kiwango fulani, basi mtu lazima atoe 2.5% ya ile rasilimali kuwapa maskini. Hii ni katika nguzo ya Uislamu ili kuondosha matatizo na umaskini katika Uislamu. Haya ni mambo aliweka Mola Subhanahu wa Ta'ala miaka mingi zaidi, ambapo leo wanadamu wanafuatilia katika kitu ambacho wanaita Poverty Eradication Program. Nguzo ya nne baada ya zaka ni saumu, kwamba mtu atakuwa ni mwenye kufunga, kujizuia na chakula kuanzia alfajiri mpaka magharibi katika mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao ndani yake kuna neema nyingi zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mwezi huu ili tuweze kuvuna thawabu katika mwezi kama huu. Nguzo ya tano, watukufu wa Uislamu, ni nguzo ambayo inatakiwa Muislamu japo mara moja katika maisha yake apate wasaa aweze kusafiri kwenda kuzuru nyumba tukufu ya Makka. Hii ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada. Kwa hivyo ikiwa mtu ana uwezo wa kifedha aweze kufanya hivi. Kwa hivyo hizi ndizo nguzo tano, ndugu Waislamu na wale ambao si Waislamu, ambazo tumehimizwa na Mtume alayhi salamu akisema hizi ndio nguzo tano, atakayezisimamisha amesimamisha dini, atakayezivunja amevunja dini. Lakini leo inshallah tutaangalia nguzo ya kwanza na masharti yake, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mtume alayhi salamu akisema kwamba shahada ndiyo ufunguo wa pepo. Shahada ndiyo ufunguo wa pepo. Na sahaba mtukufu Wahab ibn Munabbih akisema kwamba kila ufunguo una meno yake. Sio kwamba kila mwenye funguo ataingia nyumbani, kwa sababu mtu aweza kuwa na funguo ambazo sio za kufuli ile ya kwake. Kwa hivyo ikiwa hana funguo za kisawasawa, mtu huyu hawezi ingia nyumbani. Kwa hivyo lazima uwe una funguo ile la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na ile funguo ziwe zina meno ambayo yaweza fungua kufuli yako. Kwa hivi utakuwa wewe utaweza kuingia katika nyumba yako. Kwa hivyo huyu ambaye ana shahada na akafatiliza masharti ya shahada, basi huyu aweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, ndio watukufu wa Islam, itakuwa ni vigumu sana kwa mtu awaye yeyote kwamba ataweza kuingia anavyotaka. Na hapa ndio kaona kuna tofauti kubwa baina yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunasimamisha kwa shahada la ilaha illallah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
Wenzetu hapa wameruka wakasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Wengine wamesema Yesu ndiye Mungu haswa. Kwa hivyo utaona kwamba wamekosa funguo, wamekosa meno ya funguo. Kwa hivyo uwezekano kwamba watakosa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uko juu sana. Kwa hivyo shahada lazima isemwe kwa uhakika. Shahada lazima itamkwe na isemwe kwa uhakika, tena kwa unyenyekevu. Na haiwezekani ila mwenye kutamka shahada awe anayo ilmu. Ilmu ni kinyume cha ujinga. Lazima kila mwenye kupiga shahada aelewe maana yake. Unaposema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, unaposema Mwenyezi Mungu hafai kushirikishwa, uelewe unasema nini. Sio mtu ambaye anasema la ilaha illallah kisha mtu yule akawa ni mushrik kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hivyo sharti mwenye kutamka shahada awe anayo ilmu na awe na ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ilmu katika ilmu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwanza, watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu, ni pale mwanadamu anapomjua Mola wake. Lakini mwanadamu asipomjua Mola wake, hakika hajijui mwenyewe. Kwa hivyo uwe na elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Mwenyezi Mungu ni nani, anataka nini? Halali ni nini, haramu ni nini? Hivi vitu viwe katika akili, katika bongo zetu. Kwa hali hiyo tutakuwa tumepita sehemu ya kwanza ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili, watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu, ni pale mwanadamu awe na elimu ya kumjua Mtume alayhi salatu wassalam. Wako watu ambao ni Waislamu lakini hawamjamjua Mtume alayhi salatu wassalam. Ni watu ambao kila unapozungumza na wao utawaona wakifikiri kwamba Uislamu ni sawa na Ukristo, Uislamu ni sawa na madini mengine. Kinyume kabisa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiyo mwisho wa mitume, baada yake hajakuja mtume mwinginewe na hatakuja mpaka kiyama kinasimama. Mambo aliyopewa Mtume alayhi salam mengine hawakupewa manabii waliotangulia. Ndio Mtume alayhi salam akisema, nimepewa mambo matano ambayo hawakupewa manabii waliotangulia. Moja katika hilo ni kwamba Mtume alayhi salam yeye katimilizwa kwa walimwengu wote, katimilizwa kwa wanadamu, katimilizwa kwa majini, katimiliza kwa viumbe vya bahari, miti na kadhalika. Kwa hivyo yeye katimiliza kwa ulimwengu wote. Ukiangalia manabii waliotangulia, angalia Nabii Isa Yesu mwana wa Mariam akisema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Angalia Ezekieli, na kutuma wewe kwa wana wa Israeli. Angalia Yeremia, angalia Nehemia, angalia Musa. Hawa wote wametumwa sehemu maalum, lakini Mtume alayhi salam katika moja katika mambo matano ni kwamba katimiliza kwa walimwengu wote. Jambo lingine ambalo kapewa Mtume alayhi salatu wasalam hawakupewa manabii waliotangulia ni kwamba ardhi yote ikawa imesafishwa, aweza kufanya ibadati mahali popote isipokuwa sehemu kadhaa, sehemu kama chooni au sehemu wanapolala ngamia, lakini ardhi yote ikawa imetakasika. Mambo haya hawakupewa manabii waliotangulia. Jambo la tatu ambalo Mtume alayhi salamu alipewa ni kwamba peke yake karuhusiwa kutumia mali ya ngawira. Hizi ni mali zinapopatikana Pale walioamini wanapoingia katika ghazwa na wale ambao si Waislamu, kile kinachopatikaniwa basi kinakuwa ni chenye kutumika na Waislamu. Kwa hivyo hili ni jambo halikufanyika. Ukiangalia zama za Nabii Musa alayhi salam, walikuwa wakienda mahali basi unaua kila kitu, awe mnyama, awe kuku, awe mwanadamu, hata wa siku moja ilikuwa anaangamizwa. Sivyo alivyokuwa Mtume alayhi salam. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ni katika mambo aliyopewa Mtume alayhi salam, na huwezi ukawa wewe ni Muislamu bila kumjua Mtume alayhi salatu wassalam. Hili ni jambo la pili muhimu sana, watukufu wa Islamu. Jambo la tatu ni kujua ilmu ya dini, na utaona kwamba Uislamu ama Waislamu wamefadhilisha, wametanguliza sana Uislamu, kwamba Uislamu ndiyo kiongozi, kinyume cha wenzetu. Wenzetu wanaongoza madini yao wenyewe, sisi Uislamu unatuongoza. Kwa hivyo ilmu ni kitu muhimu sana, lazima kipatikaniwe. Na utaona katika sura za kwanza kuteremka kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni katika sura ya 96 aya ya kwanza aliposema, akiambiwa Mtume, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaka ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, hakika soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hivyo Uislamu umekuja na dini, Uislamu umekuja na elimu. Kwa hivyo mtu anapokosa ilmu anakuwa amekosa kitu kikubwa. Soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba, amemuumba mwanadamu kutokamana na pande la damu. Soma na Mola wako ni karimu, amemfundisha mwanadamu yale ambayo hakujua. Naam, hii ni sehemu ambayo lazima tuwe makini sana, na utaona katika sura ya 39 aya yake ikiwa ni aya 9, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza katika kitabu chake akisema, je, afanyaye ibada nyakati za usiku kwa kumsujudia na kusimama akitahadhari na akhira na akitarajia rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, sema watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Yule anayefanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule asiyofanya ibada waweza wakawa sawa? Ukweli ni kwamba hawezi wakawa sawa. Anayejua aweza kuwa sawa na asiyejua? Jibu ni kwamba hawawezi kuwa sawa. Na utaona kwamba kwa wale ambao si Waislamu wameleta mambo ambayo yamefikia kiwango cha uzushi. Matokeo yake ni kwamba wameharibu hali ambayo tunayo sisi, wameharibu kabisa. Na ndio kaona lengo letu sisi ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo wataweza kuelewa. Watukufu wa Islam, tusiwe kwamba tutakuwa ni wenye kughurika, bali tujitahidi sana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuwafahamisha. Katika sura ya 18 aya 4 na aya 5, Mola Subhana kwa kuonyesha wale ambao si Waislamu na itikadi zao na akili zao na akida zao na imani zao na desturi zao, akasema ameteremsha Qur'ani ili kiwaonye wale wanaonena, wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa hivyo si katika elimu kwa mtu kusema Mola Subhana ana mwana, ana mtoto, si katika elimu. Ni mambo ya ushirikina, ni mambo ambayo yanamtoa mtu katika njia ya sawasawa yakawa yanampeleka katika njia isiyokuwa ya sawasawa. Katika aya 5, katika sura ya 18 aya 5, Mwenyezi Mungu anasema wao wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana hawana ujuzi wa jambo hilo wala baba zao. Ni neno kuu wanalozungumza hilo kutoka vinywani vyao, hawasemi ila uongo. Kwa hivyo lazima tumakinike ndugu zanguni, kwamba tutamke yaliyo ya kweli. Na utaona katika sehemu moja wale ambao walikuwa si Waislamu, majini, wakisema vipi mwanadamu na majini Watazungumza urongo juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana mwana, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mtukufu, ametukuka, hana ushirika na yeyote. Haya ni mambo ambayo sharti tuyafahamu na tuyaelewe, ndugu mtazamaji. Ndio Mtume alayhi salamu akasema, yeyote atakayefikwa na almauti hali akiijua vizuri shahada, yeyote atakayefikwa na kifo hali akiijua vizuri shahada, basi huyo ataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika masharti ya shahada, ndugu mtazamaji, ni kuwa na uhakika. Sio mtu ametamka shahada kisha akawa yeye anaonekana legelege, anaonekana kana kwamba yeye jambo analoliamini silo. La, mtu yeyote ambaye ametamka shahada lazima awe na uhakika na kile alichokifanya, kile alichokiamini. Sisi tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ndiye, zaidi yake hakuna mwinginewe. Yeye ndiye muumba na zaidi yake hakuna mwinginewe, kwamba ndiye anayemiliki na kuendesha ulimwengu wetu na zaidi yake hakuna mwingine. Na hili hatuna shaka kabisa, watukufu wa Islam. Na ndio kaona katika Qur'ani sura ya 8 aya ya 2 aya 3, Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, hakika wale walioamini wa kisawasawa ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao huingia hofu. Anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinaingia hofu. Subhanallah, leo jambo hili limekuwa jambo la watu kulichezea. Leo atatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha watu wawe hawashutuki kabisa. Yaani kwa nini? Anasubiri mtu aseme Bwana Yesu asifiwe. Utakaposema Bwana Yesu asifiwe, utaona kana kwamba mwanadamu huyu anapasuka kwa furaha. Kinyume chake unaposema kwamba asifiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anampatia uhai, pumzi na nguvu za kufanya anayofanya, utamuona amesikitika. Wale ambao walioamini kisawasawa, anapotajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao huingia hofu, na wanaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala huwazidisha imani, kwamba wanakuwa wana hakika kwamba kilichosomwa ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina shaka kwamba kwake nimetoka na kwake nitarudi. Hatuna shaka hilo, tuna uhakika wa 100 kwa 100. Haya ndio tunataka ufahamu, ambao wanashika sala na wanatoa katika yale tuliyowaruzuku, kwamba anakuwa ni mwenye kwenda kwa njia nzuri, akafanya mambo ya ibadati inavyotakiwa, kisha akawa ni mwenye kutoa katika yale aliyompatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika haya ndiyo mambo ambayo inatakiwa tuwe tunayafahamu, ndugu mtazamaji. Hii ni kuwa na uhakika katika yale ambayo tunayaamini. Kinyume chake, huwezi mwanadamu akawa atakuwa yeye anaamini jambo ambalo hana hakika nalo. Lazima ni sharti uamini na uwe na hakika. Leo ndugu mtazamaji, nani aliye na hakika kwamba Yesu aliozaliwa na Mariamu akalelewa siku ya 8 akatahiriwa, na wengine wanasema kafa msalabani, ndiye Mungu? Nani anaweza kuwa na uhakika huo? Bila shaka hakuna. Bila shaka hakuna. Kama hakuna, ndugu mtazamaji, na una itikadi, una fikra kwamba Yesu mwana wa Mariam aweza kuwa Mungu, aweza kuokoa, aweza kukupa msaada wowote, kama hili lilikuwa kwako, liondoe. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema katika sura ya 49 aya yake ni ya 15, anasema hakika waumini ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena wasitie shaka kabisa.
Kwanza ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini na mtume aliotumilizwa, na wakawa hawana shaka, na wakashika katika njia ile aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na andiko hili limekaribiana na andiko lingine katika kitabu cha ndugu zetu Yohana 14:1 inaosema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mwenyezi Mungu, niaminini na mimi. Kwanza ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena ni kuamini kusichokokuwa na shaka. Usije ukawa na shaka, ndugu mtazamaji, kwamba unamwamini Allah, kwamba umetoka kwa Allah, unaishi kwa ajili ya Allah, na kesho utakufa kaburini kwa ajili ya Allah, na kesho kutwa utafufuliwa kwa ajili ya Allah, kisha atakuhukumia kuingia katika pepo yake kwa wale ambao walidumu katika sirat al-mustaqim, na kwa wale ambao waliishi maisha ya kubahatisha, basi ole wao, hatuwezi kusaidia. Hakuna ambaye ataweza kumsaidia rafiki yake, mwandani wake, ndugu yake, baba yake, mama, mwanawe, hataweza kumsaidia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila kwa yale ambayo atakuwa ameyafanza yeye mwenyewe. Kwa hivyo haitoshelezi kwa mtu yeyote kutamka shahada tu, lazima awe na uhakika usio na shaka, lau sivyo atakuwa anafanya shirki na atakuwa anakuwa na unafiki. Narudia tena ndugu mtazamaji, haitoshelezi kwa mtu yeyote kutamka shahada tu, lazima iwe ama awe na uhakika usiokuwa na shaka, lau sivyo atakuwa anafanya shirki na atakuwa ameingia katika pote la unafiki. Na unafiki, ndugu mtazamaji, una sehemu mbili. Unafiki una sehemu mbili. Kuna unafiki wa imani. Katika unafiki wa imani una vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza ni kumkanusha Mtume alayhi salatu wassalam. Mtu amepiga shahada lakini haamini Mtume alayhi salam, anakuwa ameingia katika shirki na katika unafiki. Na wako wengi ambao tunawajua ambao wao kwa akili zao wanaona kwamba Jibril alayhi salam alikosea kupeleka ujumbe, badala ya kupeleka huku akapeleka huku, basi unakuwa umeingia katika lile pote. Pote la pili katika wale wanafiki wa imani ni wale ambao wanaikanusha Qur'an. Wako watu ambao wanaikanusha Qur'an. Wako watu unapoisoma Qur'ani kwao wanaona dhiki, wanaona taabu, wanaona shida. Wameingia katika unafiki wa imani. Watatu ni katika wale wanaochukia Mtume alayhi salatu wassalam. Wamekuwa wanafiki wa imani kumchukia Mtume alayhi salatu wassalam. Yeye ndiye khatam, yeye ndiyo mwisho wa mitume, hakuna mwingine atakayekuja, ndugu mtazamaji. Nne ni kuichukia tauhidi. Kuna watu unaposema tauhidi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili linawakereketa, jambo hili linawakereza. Ndio wale ambao unaposema la ilaha illallah husikitika, badala ya kujiunga imani, basi wao wanaona ukisema asifiwe Yesu basi ingekuwa ni aula kwao. Yeyote anayechukia tauhidi basi ameingia katika fungu la unafiki wa imani. Tano ni wale wanaofurahia wakati Muislamu ama Waislamu wanapopata taabu. Wako watu wanafiki wa imani ambao wakati Waislamu wanapopata taabu, shida, matatizo, basi kwao ndio raha, basi ameingia katika fungu lile. Na mwisho ni kule kutofurahia ushindi wa Waislamu. Waislamu wameingia katika ghazwa na wamekuwa ni wenye kushinda, basi mtu yule yeye ni Muislamu lakini akawa anasikitika, basi hakikisha kwamba ameingia katika lile pote. Sehemu ya pili ya unafiki ni unafiki wa maneno na matendo. Nao pia una vipengele kadhaa. Cha kwanza katika hizi ni kwamba akiongea huyo mnafiki wa maneno na matendo, akiongea husema uongo.
Akiahidi huvunja, akiaminiwa hufanya khiana, kila anapogombana hutukana, anakuwa ni muovu, na akitia mkataba anavunja. Hizi ni katika unafiki wa maneno na matendo. Lazima tuikubali shahada inavyotakiwa. Lazima tukumbuke kwamba moyo una matendo katika kukubali Uislamu, na atakayekanusha Uislamu basi anakuwa ametoka katika misingi inayotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhana akisema katika Qur'ani, hiki ni kitabu, alipoanza Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokuteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu, tuwatoe watu katika giza tuwapeleke katika nuru kwa idhini yake Allah Jalla Jalalu. Lazima tutekeleze mambo haya namna inavyotakiwa. Kwa hivyo lazima pia sehemu ya tatu tuweze kukubali shahada, na shahada ikubalike kwa moyo na kwa matendo. Shahada ikubalike kwa moyo na kwa matendo, sio either way. Na sisi Waislamu hatukuwekewa mambo uweze kuchagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo lake ni sisi tulifanye, watukufu wa Islamu. Hatujapata mahali popote nafasi kwamba twaweza kanusha, twaweza kuchagua tunayoyataka kama wenzetu walivyo. Wako waliochagua Yesu ni Mungu, wako waliochagua Yesu ni mwana wa Mungu, wako walichagua kwamba kuokoka duniani ni jambo la lazima, wako wanaopinga kuokoka duniani haikubaliki, wako waliochagua Jumamosi ndio siku ya ibada, wengine wakachagua Jumapili ndio siku yao ya ibada. Almuradi kila mmoja amechagua yale ayatakayo. Ni imani inayoendeshwa kwa maslahi ya mtu fulani, si imani tena, ndugu zanguni. Muislamu anatekeleza namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye akasema katika Qur'ani 37 aya 35 36, na ni muhimu sana watukufu wa Islam, kila tunaposoma, kila aya inaposomwa jaribu kuinukuu ili ukaipitie tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu kila unaposoma Qur'ani unapata ponyo. Qur'ani ni dawa. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wao waliokuwa wakiambiwa, wao walipokuwa wakiambiwa la ilaha illallah, kwamba hapana Mwenyezi Mungu ila hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, wao wakisema hivyo, sisi tuiache miungu yetu kwa ajili ya huyu Mungu au mtunga mashairi mwenda wazimu. Walipoambiwa fuateni la ilaha illallah, wao walikisema kwamba Mtume alayhi salam yeye ni mtunga mashairi, walikisema yeye ni mwenda wazimu. Lakini maneno aliyokuwa akizungumza Mtume alayhi salam yalikuwa ni maneno matukufu yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa mwanadamu awaye yote atakuwa ni mwenye kuepuka Qur'ani, hata awe yeye ni mtu saizi gani, awe tajiri kiasi gani, awe ni mtu anamiliki kila unachokiona, maadamu amekosa kuiamini Qur'ani, amekosa kumwamini Mtume, amekosa kumwamini Allah, amekosa kuamini Uislamu, basi mtu huyu anakuwa yeye ametoka katika njia ya kisawasawa. Kwa hivyo watu walikiambiwa aminini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, aminini Mtume Muhammad, walikisema watu hao kwamba huyu ni mwendawazimu, huyu ni mtunga mashairi. Haya ni mambo yalitokea watukufu wa Islamu na wale ambao si Waislamu. Na hata leo wako watu ambao kila yanapozungumzwa ya kisawasawa hugeuza wakasema, hayo si ya kwetu, hayo ni yao. Katika sura ya pili Al-Baqara aya 170, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yake ya kisawasawa. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wao husema bali tutafuata tuliowakuta nayo baba zetu. Je, Mwenyezi Mungu anawauliza, je, hata kama hao baba zao walikuwa hawaelewi kitu wala hawakuongoka, mtawafuata tu? Wewe wafuata itikadi, wafuata dini, wafuata mila kwa sababu babu zako. Mtu anakwambia mimi siwezi kuwa Muislamu kwa sababu kwetu sijaona. Si kweli, si kweli. Lazima tuikubali shahada inavyotakiwa, watukufu wa Islamu. Na katika watu, katika sura ya pili aya 165, Mwenyezi Mungu akisema, na katika watu wapo wanaochukua waungu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, wanawapenda kama kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini wale walioamini Mwenyezi Mungu wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi. Kuna watu katika dunia ambao wao wanapenda vile viola vyao. Mtu akikwambia kwamba mimi nampenda Yesu sana, na mlala na Yesu, naamka na Yesu, natembea na Yesu. Kwa nini amemfanya amekuwa ndiye Mola wake? Subhanallah, si kweli. Na utaona katika kitabu cha Mathayo sehemu moja katika maandishi ya Biblia akisema kwamba enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Tumakinike ndugu watazamaji, yako mafundisho ya Mwenyezi Mungu na yako mafundisho ya wanadamu. Lazima tumakinike katika haya. Jambo la nne katika masharti ya shahada ni kujitolea kikamilifu. Lazima tuthibitishe shahada kwa matendo mazuri na tujitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache haramu tufuate halali. Lazima tujitolee, watukufu wa Islamu. Kinyume chake tutakuwa hatupo tena, tutakuwa tumeharibikiwa, tutaingia katika pote lile la unafiki na itakuwa ni hasara kwetu. Katika sura ya 31 aya yake ni 22, Mwenyezi Mungu Subhana akisema, na twasoma hii tafsiri kwa sababu ndugu zetu ambao non-Muslims waweze kupata the message in Swahili, katika wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili waweze kupata kusikia. Qur'ani ni kitabu cha ajabu, ndugu mtazamaji. Huwezi ukalinganisha Qur'ani na vitabu vingine. Ni kitabu ambacho kinaleta suluhu kwa mambo ulionayo wewe. Una matatizo chungu nzima, Qur'ani ndio suluhu yake. Una shida na taabu, Qur'ani ndio suluhu yake. Akisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu naye akawa anafanya wema, basi huyo hakika amekwisha kamata fundo lililo madhubuti, na mwisho wa mambo yote ni kwa Mwenyezi Mungu. Yeyote anayefanya wema, lazima tufanye wema ndugu watazamaji. Uislamu umeeleza si wema tu kwamba unaposwali unaelekea sehemu ya Maka ulioko msikiti mtukufu, bali wema ni kuwasaidia mayatima, wajane, kuangalia walio masikini na kadhalika. Mambo yamewekwa katika aya hii, mambo mengi ambayo lazima tuweze kuyafuata. Tukiyafata mambo haya tutakuwa tumefaulu katika siratal mustaqim, katika njia ya kisawasawa. Tusipofaulu, tusipofanya wema, basi ile shahada yetu inakuwa imefeli. Kwa yule mwenye nacho atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwenye chakula asaidie yule ambaye ni maskini hana chakula. Yule mwenye elimu asije akakaa sehemu, bali aitoe elimu yake ili watu wapate faida. Wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ilmu wakasoma, lakini maskini subhanallah, wakawa wameacha ile dini, wakawa wao wanaendesha na mambo yao ya kidunia, wakasahau elimu ikawa sasa iko lakini haifanyi kazi.
Elimu haienei, itakuwa ni matatizo kwetu watukufu wa Islamu. Jambo la tano katika masharti ya shahada ni kuwa wa kweli. Na hapa ni sehemu nzito sana watukufu wa Islamu, kuwa wa kweli. Ikiwa tumeisema shahada kwa kweli, na asiyefanya hivyo anakuwa ni mnafiki. Kwa hivyo unaona kwamba Uislamu ni very very delicate. Si masuala kama haya ambayo tunayaona watu wakifanya hapa, ni Muislamu kisha nakwambia kwamba mimi Muislamu, lakini wajua Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua zaidi, atakuja kunisamehe. Kwamba mtu aweza kufanya maasi, aweza kupinda ile haki akisema la. Yeyote anayefanya jambo aliyekuwa akilijua vizuri kwamba anamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawa yeye ana lazima kwamba wacha nifanye ukorofi kisha Mwenyezi Mungu atakuja nisamehe, basi unamchezea Mwenyezi Mungu. Lazima tuwe makini sana watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu. Uislamu sio dini ambayo imekuja kufanya kuchezewa, ni dini ambayo imekuja madhubuti, dini ambayo imesimama kisawasawa. Watukufu wa Islamu, lazima tusimame anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake itakuwa ni balaa ambayo itatupata sisi. Katika sura ya 48 aya ya 11 Mwenyezi Mungu anatuambia, watakwambia mabedui waliobaki nyuma, yametushughulisha mali yetu na ahli zetu, basi tuombee msamaha. Wanasema kwa ndimi zao yasiyokuwa katika mioyo yao. Makinika sana utukufu wa Islamu, kutamka maneno kwa ulimi ambayo hayako katika mioyo. Lazima mambo yawe yatatoka katika moyo ili yaweze kubainika katika ulimi tunapozungumza. Kwa hivyo kile kilichoko katika mioyo yetu ndicho kitaketoka na ndio ukweli. Katika aya ya 48 aya ya 11, lazima sio kwamba nendeni alafu sisi mtuombee, kwa sababu na hali wameshughulishwa na mambo ambayo hayaendi kuleta faida kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Ni nani awezaye kukusaidieni chochote kwa Mwenyezi Mungu akitaka yeye kukudhuruni au akitaka kunufaisheni? Bali Mwenyezi Mungu anazo habari zote ya yale mnayoyatenda. Kwa hivyo lazima tuwe wa kweli, tukijua kwamba kwa yale tunayoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni alimul ghaibi, ni mjuzi wa mambo ya siri, anayajua yale tunayoyataka kuyafanya, yale tunayofanya katika usiku wa kiza. We must be truthful to ourselves. Lazima tuwe wa kweli kwa nafsi zetu sisi wenyewe, yale tunayoyafanya yawe ni ya kweli, tusije tukaiga na wenzetu ambao wanaenda kinyume. Pelekwi namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hii ni dini ya Allah, lazima ipelekwe namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake tutakuwa tunapoteza muda sisi. Lazima tupeleke dini anavyotaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinyume chake tutakuwa tumefeli. Tukipeleka dini kwa shahawa zetu, kwa matamanio yetu sisi wenyewe, tutafanya na wengine hawatakuja katika dini, watahofu kuingia katika dini, na hii itakuwa ni hasara ambayo tutakuwa tumefanya sisi. Lazima tusimame katika mambo na tuwe wa kweli. Katika sura ya pili aya 14 Mwenyezi Mungu anaposema, na wanapokutana na walioamini husema tumeamini. Hili ni pote, ni kundi la watu. Na wanapokuwa peke yao na mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, hakika sisi tulikuwa tuwadhihaki wale. Lazima tuwe wa kweli. Hii ni shahada ama hili ni sharti la shahada, kwamba tuwe wa kweli katika yale ambayo tunazungumza. Tukisema kwamba sisi ni Waislamu, Tuwe sisi ni Waislamu, sio kwamba tunakuwa Waislamu hapa tukienda upande wa pili sisi si Waislamu. La, haya Mwenyezi Mungu ashajua, ndiye akasema watu hao ambao husema tumeamini, lakini wanaporudi kwa mashetani wenzao wanaambia la, sisi tuko nanyi, wale tunawafanyia stizai. Mambo ya Mwenyezi Mungu hayana stizai. Masuala ya imani hayana stizai. Ni mambo ambayo fanya kwa bidii ukijua kwamba unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sharti la sita, ndugu mtazamaji, sharti la shahada ni kuwa na upendo. Kila aliyeamini shahada lazima ampende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza umpende Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ameamrisha ndivyo. Wako watu ambao wamekataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao wanazunguka. Mwenyezi Mungu atuondolee fikra kama hii. Lazima tumpende Mtume alayhi salatu wasalam kuliko chochote. Narudia sehemu hii ndugu mtazamaji. Moja katika sharti la sita la shahada ni upendo. Kwa hivyo kila aliyeamini lazima ampende Mola Subhanahu wa Ta'ala na ampende mtume wake kuliko chochote. Angalia Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa hana mtoto, akamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa mwana. Kisha Mwenyezi Mungu akamtia katika mtihani kwamba huyo mwanao mchinje, mtoe sadaka, mtoe kafara. Nabii Ibrahimu hakuhoji. Kama ni mimi na wewe tungefikiri mara mbili mbili kwamba hii fikira gani inayonijia kwamba tumtoe kafara mwana tena ndiye wa pekee. Leo watu wanaenda mambo sehemu ndefu zaidi kupata watoto, wengine mpaka kufikia viwango vya kuiba watoto wenzi wao, wengine usafiri kwenda mbali ili wapate matibabu ambao wanadhani. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa nini alikimpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na baada ya kwamba alitaka kutekeleza na alikuwa tayari kutekeleza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia sifa. Ndio Nabii Ibrahim alayhi salam akapata sifa kwamba yeye ni Khalilu Rahmani, yeye ni Khalilu Rahmani. Hii ni sifa ya kipekee. Kwa hivyo kila ambaye alisimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimpa sifa. Angalia Nabii Musa alayhi salam akimuita Kalimullah, kaongea na nabii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie Nabii Isa alayhi salam akiitwa Ruhullah. Angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Rasulullah. Kwa hivyo hawa walipata sifa hizi kwa sababu ni wa kweli. Na sisi ambao ni maamuma, sisi ambao ni wafuasi, lazima tumpende Allah na tumpende mtume alayhi salam kuliko chochote kile. Na tukifeli tutakuwa tumefeli mbali sana. Jambo la pili, lazima tumchukie Ibilisi alayhi laana na maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni wajibu, sio khiari, kwamba kumchukia Ibilisi alayhi laana na maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, wala sio khiari kwamba mimi nitamchukia Ibilisi nikitaka na nikitaka, la. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi maneno haya kwamba lazima iwe inavyoenda. Lazima watukufu wa Islam tuwe makini sana katika hali zote ambazo tunazienda. Lazima tusimame katika msimamo wa kisawasawa, tumpende Mwenyezi Mungu na mtume wake kama anavyosema katika sura ya 3 aya ya 33. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupatia maneno ambayo lazima tuyakumbuke kila wakati.
Na tuwe tutakuwa ni wenye kuyatumia. Akisema katika aya hii, hakika Mwenyezi Mungu alimteua Nabii Adam alayhi salam na ukoo wake Nabii Ibrahimu alayhi salam na ukoo wa Imran juu ya walimwengu wote, ni wazao wa wao kwa wao. Mwenyezi Mungu aliwateua hawa wazee wema hawa kwa sababu walikuwa ni wacha Mungu, na sisi lazima tuwapende inavyotakiwa, watukufu wa Islam, sio yale ya kubambanya bambanya kama wanavyosema wengine. La, sio kwamba twampenda huyu na huyu twamchukia, la, sivyo kabisa. Katika maamrisho ya yetu sisi Waislamu lazima twende anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba, watukufu wa Islamu, ni usafi wa nia. Jambo la saba ni usafi wa nia. Na tunaelewa watukufu wa Islam, kila kitu kinaenda kwa nia, na Mwenyezi Mungu atujalie, atakase nia zetu, kwamba kila ambalo twalifanya kwa matendo au kwa mazungumzo iwe kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakase nia zetu ili kusije kukatokea ria, kwa sababu yeyote atakayefanya jambo kwa ajili ya ria, kutaka kujulikana na watu, basi itakuwa yamemtosha. Lakini kila kitu kifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika sura ya 89 aya yake ni ya 27 hadi 30, ewe nafsi iliyotua, rejea kwa Mola wako, umeridhika na umemridhisha, basi ingia, ingia miongoni mwa waja wangu na ingia katika pepo yangu. Kuna nafsi ambazo zimeridhika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nafsi zenye kutumaini kwamba kesho tutakuwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawasifu anaposema, rudiini kwa Mola wenu. Kwa nini Mola wenu ameridhika nanyi? Na ndivyo inavyotakiwa watukufu wa Islamu. Haya yanakuja tu pale tunapokuwa tumejitoa kwa ajili ya Allah na tukampenda, tukafanya kila kitu kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinategemea nia. Kila tunalolifanya watukufu wa Islam linategemea nia, na nia inatanguliza kila kitu. Yeyote ambaye atafanya jambo lolote akitarajia aweze kupata malipo ya dunia, bila shaka atakuwa mwenye kupata. Yeyote atakayetanguliza Allah katika jambo lake, bila shaka Allah anatosha. Na utaona katika kitabu cha ndugu zetu katika Kutoka 20 ambayo inasema, Bwana akanena maneno yote akamwambia Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nyumba ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hivyo nia yako ielekee kwa Allah, kwamba Allah ndiye peke yake. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilichoko majini, chini ya dunia, kilichoko duniani au kilichoko mbinguni. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu kwa wale wanaonipenda. Kwa hivyo yeyote ambaye atakuwa na nia yake kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu atampenda, na Mwenyezi Mungu akikupenda ataamrisha malaika watakupenda na ataleta wanadamu watakupenda. Mwenyezi Mungu akikuchukia, malaika watakuchukia na wanadamu watakuchukia. Angalia kisa cha Firaun alayhi lana, namna alivyojitia yeye ni Mungu, Mwenyezi Mungu akamchukia, malaika akamchukia, na wanadamu akamchukia, hata bahari ikamchukia na ardhi ikawa ni yenye kumchukia. Mpaka leo ukienda katika mji wa Cairo utaona maiti ya Firauni imelala, subhanallah. Tangu wakati huo mpaka leo iko, na ataingizwa katika jahannam katika hali ile ile. Kwa nini? Kwa sababu alimchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima tuwe na nia safi, watukufu wa Islam.
Tukimalizia katika sura ya 82 aya ya 5 hadi ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu anaposema hapo kila nafsi itajua ilichotanguliza na ilichobakisha nyuma. Kwa hivyo iko inafika wakati ambao kila nafsi itajua ilichotanguliza. Kama ulitanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe huna wasiwasi. Ewe mwanadamu, nini kilichokuguri ukawacha Mola wako mlezi na aliye mtukufu, aliyekuumba akakuweka akakunyoosha katika sura yoyote ile aipendayo? Nini kinamtoa mwanadamu katika njia yake, nia yake akaielekeza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu ana sifa hii, yeye ndiye amekuumba akakutia sura ulionayo leo. Ndugu mtazamaji, nini ambacho kitatoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu, lengo letu ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haswa kwa ndugu zetu ambao si Waislamu, na wale ambao ni Waislamu ni nafasi pia ya kupata. Na wakati mwingine tunapozungumza namna hii na Muislamu akawa ana rafiki yake, ndugu yake ambaye si Muislamu, na akawa angependa kujua mambo fulani, basi hii ni nafasi ya kuyapata haya kwa ajili ya kufanya dawa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salamu ametuambia balighu ani walau aya, fikisha kutoka kwangu japokuwa aya moja. Kwa hivyo utakapoijua aya moja, sharti na ni lazima uweze kuifikisha. Kufikia hapo, ndugu Waislamu, tutakuwa ni wenye kukoma. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.